Mimi sijamchoma lakini achomwe. Mimi nimeshukuru kumkuta amechomwa, ila sijamchoma, nimekuta amechomwa na nimefurahi sana kuchomwa.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Muhunzi Azizi ameuawa kwa kupigwa na kuchomwa moto na wananchi katika mtaa wa Kirikabii kata ya Osunyai Jeyara mkoani Arusha, ikidaiwa kuwa yeye ni mwizi. Majirani wa mtaa huo wameeleza kuwa wizi umekuwa changamoto kubwa sana, ikiwa hili la kuibiwa leo ni tukio la tatu. Wakisema zaidi kuwa kijana huyo amekamatwa akiwa ametoka ndani ya duka la Khadija Kiriku akiwa ameiba pombe na spika inayotumika kwa ajili ya mziki. Na hapa wanazungumza zaidi.
Achomwe, mimi sijamchoma lakini achomwe. Nimeshamiri sana. Mimi nimeshukuru kumkuta amechomwa, ila sijamchoma, nimekuta amechomwa. Tumesikia watu wanakuja, wanatembea, wanaenda, wanarudi. Tumeambiwa kwamba kuna mtu kachomwa, ndo tukaja kuhakikisha hapa. Na furaha yetu ndo hivyo, kukuta amechomwa.
Sawa. Vijana wa Arusha unawaambia nini wezi?
Waache kuiba, tafuta jasho lao.
Kwanza mimi naitwa Peter Justin Shirima, ni Mchaga, naishi kwenye huu mtaa, niko madukani pale, ni mfanyabiashara, mjasiriamali, nauza mboga mboga na kila kitu. Lakini nikwambie ndugu mtangazaji, hawa watu usiombe wakakutana na wewe. Mimi wamenifanya hamna, sio mara moja, sio mara mbili. Mimi nahangaika asubuhi saa 11 naamka naenda sokoni, lakini wanakuja wanakuibia. Ni kibanda lakini wanavunja. Sasa mimi hapa asubuhi nimeamka nikapigiwa simu hapo kijiweni, nikaambiwa bwana kuna mwizi amekamatwa. Nikawasha usafiri wangu nikaja hapa, nikakuta tayari anashughulikiwa nini, ameiba nini, nikaonyeshwa vinywaji nikaviona kweli kwa macho yangu na spika nikashuhudia kabisa yani. Hapo sasa wananchi wakawa wenye hasira kali wakaanza kutembeza kichapo. Mimi mwenyewe kama mimi yani nilikaa pembeni nikawa nashuhudia, lakini huku ninapiga makofi, maanake nafurahia kile kitendo kinachoendelea. Kweli nimeangalia mpaka dakika ya mwisho kateketea mpaka akaisha. Lakini nikwambie hii ni funzo, maanake sasa hivi tunasema madukani banda mbili, kuanzia madukani geti la mbao, hii yote bila wizi inawezekana.
Kana sawa sawa sawa, bila wizi inawezekana.
Yaani sasa hivi bila wizi inawezekana. Hii ni funzo kwa sababu huyu jamaa akati anateketea anasema kwamba yeye anatoka Maua. Maanake sio hapa, anatoka kule, wanakuja kufanya uhalifu hapa. Si tunahangaika, hatulali, tunafanya kazi, tunatafuta mia. Iweje mtu anakuja kuturudisha nyuma? Alafu inaonekana huyu mtu ni amezoea kwa sababu ameshakuja, wakaja wakaona sasa hili ni shamba la bibi.
Ngoja tukavune,
Kwa hiyo ngoja akaja kirahisi tu, kwa hiyo akaja akatimba, kumbe kaekewa mtego, kanasa.
naye akaingia kwenye 18 zetu.
Afu cha ajabu.
Asubuhi ya leo nilikuwa naelekea zangu kona Mbauda, nikakuta tukio hapo, watu wamejazana kuuliza, nikaambiwa ni jamaa amekamatwa hapo kaiba spika na pamoja na vinywaji vikali. Mimi kama mwananchi mwenye hasira kali nilifurahi kuona hivyo, tukashuhudia tukio kama lilivyo mpaka lilivyoishia.
Kwa majina naitwa Abdurahmani Abdalla Shemdoe. Mimi niseme kwa kweli hiki kilichotokea hapa ni hasira za wananchi. Wananchi wamekuwa wakiumizwa na vijana wetu. Wananchi wamekuwa wakikatwakatwa na vijana wetu. Wananchi wamekuwa wakiibiwa na vijana wetu. Mimi niseme hiki kilichotokea kwa namna nyingine kinatia uchungu, hata kama angekuwa ni ndugu yako. Lakini kwa upande wa pili yanakuwa ndio maamuzi ya wananchi waliowafanya baada ya kero nyingi ambazo zinatokana na vijana. Mimi ni wasihi vijana wajitahidi sana kujishughulisha kwa shughuli mbalimbali, waachane na kuchukua vitu vya watu. Wananchi wamechoka, wataendelea kuwachoma. Wananchi hawatavumilia, mtawaumiza, lakini kwa hasira walioko nayo sasa hivi kushika ni tairi wanakuchoma. Lengo ni nini? Kila mtu inamuuma kumuua mtu, lakini inatokea kwa sababu tayari wamekuwa ni kero. Na tuzungumze tu kweli, na vijana wengi hili likawa fundisho kwao, waende wakaachane na wizi, waende wakafanye kazi za mikono yao. Ukifanya kazi utaingiza kipato chako, lakini ukitaka kuchukua za haraka haraka, na wewe watakuua haraka haraka. Ndio hili lililotokea. Semea hata kama kuna vijana wengine, na sio kwamba hawapo, wapo na matukio wanafanya.
Sasa hivi mnakula rada nyinyi na nyinyi mnaliwa rada. Wakikukuta watakuchoma, watakuteketeza. Acheni mara moja. Hili sio jambo la kubembelezana. Ni jambo la kuwaeleza vijana kwamba acheni mnachokifanya mara moja, nendeni mkatafute kazi za mikono yenu. La sivyo mtateketea, mtachomwa na mtaisha, kwa sababu wananchi wamekasirika. Na wakutuliza hasira za wananchi ni nani? Ni nyinyi kuacha wizi. Msipoacha na wenyewe hawataacha kuwachoma.
Mimi juzi waliniibia tarehe 23 mwezi huu, tarehe 20 mwezi wa 6, wakavunja duka langu bila aibu, wakaingia dukani kwangu wakachukua vitu kama vya kwao yani. Wakaenda wakaniacha mimi ndo naanza tena upya. Yaani hawa vibaka tutaanza ni mmoja baada ya mwingine, na hakikisha kwa jina la Mwenyezi Mungu tutakamata mmoja baada ya mwingine na tutawachoma hivi hivi. Kama kuna mmoja wao yuko kwenye ile eneo akawaambie wenzake hii ni operation na tumeanzia hapa, tutawamaliza wote. Swala mimi hapa ni nzuri kwa sababu gani? Kama mtu angekukuta wewe, ina maana yeye lengo lake ni kukuathiri. Ina maana wewe anakurudisha nyuma. Ina maana hii ndio haki yake, na tutaendelea hivyo hivyo, tuwakamate mmoja baada ya mwingine, na hawa ni wanawasumaramani wao wako hapa mtaani. Ina maana huyu ametoka mbali. Ina maana wao walioko hapa wanawasomea, wanawapa data, wanakuja kazi yao ni kuvunja kirahisi tu. Umepambana zako, umetafuta 200 300 yako, umekopa, umefanyaje, umeweka vitu zako, wanakuja anachukua kirahisi tu, anabeba kirahisi. Yeye nakwambiaje? Hii kitu hii lazima tuikomeshe.